Nipongeze serikali yetu ya awamu ya tano, lakini pia na awamu ya sita pia hilo tumeshalipitisha kwa kutupa kipaumbele na kuitazama kwa jicho la tatu sanaa. Tumeona wametualika wasanii wengi sana, hawajabagua kwa kweli. Kuna ma DJs, waigizaji, watu wa stand up comedy na wasanii wa tofauti wa Bongo Flava hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia tunatoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pia tunamshukuru. Na vijana tupo tayari kwa sababu unajua tunaelekea msimu wa kampeni. Vijana tupo tayari, tutapambana naye alipo tupo. Hatuwezi kumwangusha hata siku moja kwa sababu tunarudisha fadhila kwa upande wake na hatuna deni kwake, bali sisi ndo anatudai kumpa tena fursa nyingine mitano tena, neno limepita bila shida yoyote.
Namshukuru sana na namwombea dua Mwenyezi Mungu azidi kumweka. Kiukweli kabisa, wala si kinafiki, ni tofauti kuhusiana na upande wa wasanii, yaani yeye amezidisha chumvi zaidi kiasi kwamba sisi wasanii wenyewe tunaona sasa tunajiona, maana unajua tena unaingia sehemu unakuwa unashabikia kitu, lakini pale unapopashabikia pakiwa pana kuthamini, basi hata kelele za nje wewe unaona fujo tu. Kuingia Mama Samia Suluhu Hassan na kuangalia michezo jinsi inavyokwenda kuanzia mipira, bajeti za wasanii katika sanaa na jinsi wasanii tunavyofanya sasa hivi, tunashukuru sana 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 kiukweli.
Ni kama chama kimezaliwa upya. Kwa hiyo mimi nasi napenda kusema kwamba tumshukuru Dr. Samia kwa jinsi alivyotanua wigo wa kila mwanachama wa CCM kujiona yuko ana nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hilo jambo kwangu ni kubwa sana.